Sikia, sema usinitishe, usinitishe, mimi mkubwa mzima.
Yaani mume wangu, mimi nimekuja hapa kanichimbia mikwaju naye ananiambia niondoke kiingie nani sasa nifanya nini? Ndio hivyo hivyo. Kumbe zombi kabisa alivyokuona wewe.
Kweli naomba muondoke.
Ah, unatamba kwa sababu upo kwenu au sio? Sasa mimi naondoka. Ila ukiniona mara ya pili hapa, yani ukiona sura mara ya pili, umeiona? Ukiona kwa mara ya pili hapa, nitakachokufanya. Ondoka.
Nenda domo kama chaijaba. Usinitishe.
Imetuada, dunia imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje?
Ndugu yangu, damu yangu, ndugu wangu.
Niambie kaka. Nakubali.
Yaani baada ya wewe ndo mimi hapa.
Hilo linajulikana.
Mpaka umeniona hapa saizi imenibidi nije.
Na mimi ndo ninachoshangaa, kuna nini huko?
Ndugu yako na matatizo.
Yapi?
Shemeji yako alinikuta maskani nimekaa.
Ndio.
Akaniambia bwana, ile tatizo ambalo lilotokea ile, nilikujaga nyumbani nikakuhadisia lile. Mhusika ni nani? Sharumwaga.
Unasema nini? Yaani huyu Sharumwaga rafiki yangu. Amna kitu kama hicho. Na nishakuambia kaka, achana na mambo ya kusikiliza wanawake. Yaani mwanamke ukisema umpe nafasi anaharibu maisha yetu. Angalia sasa, amekuja mpaka kwa rafiki yangu. Huu ni uongo, siwezi amini.
Sasa unisikilize kwanza afu unielewe, sawa? Mimi mwenyewe sikukubali kama wewe hapo ambapo ukubali sasa hivi. Ikabidi nimchukue mke wangu twende mpaka kwa Sharumwaga. Kwenda pale tukamkuta kweli Sharumwaga. Bwana, kuna moja mbili tatu ni kweli? Jamaa kila anachoambiwa ni ndio. Na tena mkuta anaimba kabisa songi zake, oh nimemla white, nimemla mtoto cheupe, nimemla si mtoto cheupe, mtoto si mtoto cheupe.
Yaani mimi bado alijaniingia akilini, siwezi kuamini hilo swala. Haiwezekani bwana wewe. Yaani huyu Sharumwaga.
Karibu mama.
Haya, asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, vipi uko nyumbani? Shemeji ya jambo?
Shemeji yako ajambo.
Karibu sana mama.
Haya, asante. Mwanangu, mimi nimekuja hapa kwako.
Abe. Ndio.
Naomba binadamu ukosea. Haina mkubwa wala mtoto. Mimi nakuomba mwanangu, yalopita yamepita, tugange yajayo. Na ndio maana nimekuja hapa kwako. Nina hamu sana na wewe mkwe wangu.
Sawa mama, kwanza niseme asante.
Na yule mimi najua ni kibuyu. Kibuyu yeye anawaingilia kichawi. Sasa Sharumwaga anapitaje mlangoni? Anapitaje?
Asa unabisha nini wakati mimi ndo loenda mimi na mke wangu? Mbona kila kitu akumbishimbisho dogo wewe? Mimi ndo nimekwambia sasa mwenyewe kuposamini kama ulivyokuamini wewe. Sawa? Na tumeenda mpaka pale kweli akaniambia yeye mwenyewe kakili kwa mdomo wake na mpaka kanichimba bitu. Wewe kama vipi hapo ondoka hapo mtaani kwangu. Nikashindwa kufanya kitu chochote kile, mwenyewe unanijua akili zangu mbovu.
Kaka, mimi nakujua wewe ni mkorofi, lakini sasa hapo umedanganya. Yule rafiki yangu namjua, hauwezi kukubali, yani siwezi kukubali hilo swala. Yaani kaka, kama unataka tuvunjane heshima kwenye ile swala, kikweli sikuelewa. Mwanamke sio kumsikiliza.
Kwa hiyo nataka nimsikilize nani? Wewe umekuwa sasa hivi, si
Huo ni uongo. Yaani kaka, mpaka unanipiga kofi. Yaani kwa sababu unatetea ukweli.
unakera sasa nikufanya nini? Wewe kila ukielekezwa unafanya kitu uelewe nini maana yake sasa? Aona chukua mimi nafurahia hii hali, si ndio?
Mama alisema ukweli. Wewe unipende. Mimi najua wewe unipende. Yaani toka tukiwa wadogo mama aliwahi kusema hilo. Na angekuwa haya singeruhusu haya. Sawa tu, kaa mwenyewe hapo.
Sasa kwa unaenda wapi? Hii ndo shida hii. Haya, mama aliambiwa mzae tarehe mwezi wa 5, kamzaa mtoto tarehe 1 mwezi wa 4. Nini maana yake?
Ila ninachoamini kwamba mkubwa huwa hakosei hata siku moja. Na imani ulikuwa na jambo lako au kuna kitu kilikuwa kinakusumbua. Na ndio maana nilikuwa najitahidi sana kukuelewa mamangu. Sidhani kama unaweza ukanichukia bila sababu, yaani tokea unichukie, unitukane. Naamini tu kulikuwa na kitu, najua mkubwa siwezi nikakuhoji, mama mbona una kitu gani kilikuwa kinakusumbua? Cha msingi tu furaha yangu mimi ni kukuona kama hivyo umekuja mamangu, tunacheka, tule pamoja. Nilikuwa nimemisi sana hiyo hali kweli mamangu.
Sasa mwanangu, nilikuwa nakuomba uje nyumbani.
Lini?
Maana kuna mboga fulani mimi naipenda njugu mawe, ila kupika inanisumbua.
Ndio.
Najua ukija nyumbani pale ukipika unapika vizuri sana mwanangu.
Hamna shida mamangu. Hapa nitakuja kesho mapema. Maana kwanza nilikuwa nishamiss kuja nyumbani.
Umeona?
Nilikuwa nimemiss kweli.
Nashukuru. Nashukuru mwanangu, asante sana.
Sawa mama.
Na kuona twiga mrembo namba 8 upo. Mimi jina langu naitwa Shalomwaga, kama jina langu mzee wa kumwaga mwaga miela. Nakupenda.
Mimi unanipenda?
Ndiyo.
Mimi nina mume wangu.
Sikia, anasema ukibeba ndoo lazima uwe na kidumu.
Nani anayekubali kuwa na wewe mchawi wa kijiji? Nani asiyekujua? Eh? Wewe sio mchawi wewe. Wewe ni mchawi tunakujua, hakuna asiyekujua. Kila mtu mtaani hapa anakujua. Sio wewe mchawi.
Sikiliza nikwambie, mwenzako nakupenda, nimeona wangapi lakini nimekufuata wewe.
Mimi siwezi kuwa na mwanaume mchawi, labda kama unataka nyota yangu. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Mambo vipi? Kama kawa. Angalia shori hiyo mwanangu. Tulia dada. Tulia, tulia. Tulia hapo hapo. Tulia, tulia. Leta simu hapo. Lete, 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 lete mwenyewe.
Ah, tembea.
Ah, kimbia. Kimbia.
Sasa kutupigia nyimbo ya taifa
Kimbia wewe.
Nirudisheni vitu vyangu.
Shamba nini?
Ng'ombe wa Kiafrika wewe.
Sio hivyo, usiseme hivyo, mtoto mzuri.
Mimi nishakwambia mimi sikutaki na sikutaki na sikutaki tena, nishakwambia hivyo. Wewe ni mchawi na siwezi kuwa na mahusiano na mchawi.
Huwa ni shida za dharau au sio?
Sasa umepigaje hapo?
Vipi, mbona za zenyewe za dharau kama hivi?
Mbona umekuja? Huyu hapa mume wangu huyu alikuwa ananitongoza kwa nguvu kabisa, alikuwa ananitongoza kwa nguvu.
Mie Kibuyu kantuma kaniambia nitongozee yule mrembo namba 8 twiga. Mimi ndo kantuma Kibuyu, ake Mungu.
Kibuyu?
Ndio.
Oh, unaona dharau unazozileta eh? Oa. Kuletea dharau au sio?
Yaani we mtoto unajua unanisumbua sana wewe. Mara ngapi nakwambia kwamba mtoto mimi nakupenda, sio hivi na hivi, lakini wewe unanikimbia mpaka Shalomwaga kaja kukubaka, unakuja kunisingizia mie. Nilikwambia kwamba sio mimi, Shalomwaga ndo anahusika. Ehe, umeamini eh? Ehe.
Hivi we mzee, unafikiri mimi taarifa zako sizijui? Sawa, Shalumwaga ndo ameniingilia mimi ndani. Ila kumbuka wewe na Shalumwaga mnashirikiana. Nyinyi wote ni wachawi.
Hii, Mimi mchawi, wananisingizia. Mimi siwezi kufanya jambo la kipuuzi kama hilo. Labda kazi zangu ninazofanya na mambo ya kilimo, nikiendaga kijijini kwangu huko, ninaekamia ya minazi, naekamia ya machungwa, naekamia ya maembe. Hautaki maembe wewe? Umenikubali eh?
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa